Tunaanza na timu ya Yanga. Timu ya Yanga kesho inashuka dimbani kucheza na timu ya Zanaco ya Zambia katika michuano ya ligi ya mabingwa, mchezo utakaopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku jeshi la polisi likiwataka mashabiki kwenda uwanjani na kushangilia kwa amani na upendo. Mwandishi wetu Bakari Mwarabu ameandaa taarifa ifuatayo.
Jeshi la polisi hapa nchini limewataka mashabiki wa soka watakaokwenda kushuhudia mchezo huo kuwa watulivu na kulinda amani. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewataka mashabiki kuwa watulivu, huku msemaji wa TFF Alfred Lucas akizitakia heri timu zote za Yanga na Azam.
Nyingi ya kusema mama mtunze mwanao, bado ninapenda kulisema mama mtunze mwanao. Kama unajua mtoto wako akiingia kule atafanya fujo, mfunge kamba asiende, na akienda baadaye usije ukasema Kamishna Sirro, serikali inaonea watoto. Hapana, kitu kikubwa ni utii wa sheria bila shuruti.
Tunazitakia kila laheri, zifanikiwe katika hatua hii, na linalotusukuma tuseme hayo ni timu hizi zinawakilisha nchi, japo ni klabu lakini zinawakilisha nchi, zinabeba bendera ya nchi.
Mwenyekiti pamoja na katibu wa tawi la Umoja Tandale wamewataka wachezaji kujituma, kwani mashabiki wao wako tayari kwenda kuwashangilia.
Lakini pale tunawafuata wao waelewe kwamba hapa tunafuatwa sisi kama wachezaji, hao wote wanaokuja wanakuja kutuunga mkono sisi. Kwa hiyo wanapaswa wachezaji nafasi yao waitumie, na sisi kama wapenzi, kama wanachama, mimi bado naendelea kuhamasisha kama makamu mwenyekiti wa matawi wilaya ya Kinondoni kwamba Zanaco anakufa, atake asitake, wanayanga twendeni taifa.
Yanga ni timu kubwa, Zanaco ni timu kubwa, ni timu mbili kubwa zitazokutana. Matokeo yote yatakayotokea pale mimi nitayakubali, lakini na uhakika mimi nitashinda kwa sababu nina support nyingine ya kusema kwamba na wapenzi watakaonisupport, watakaonishangilia, watakaowapamba wachezaji ili wacheze vizuri. Kwa hiyo pamoja na uzuri wa Zanaco, lakini mimi nina imani nitashinda.
Upande wake msanii Jacob Steven JB amesema anawaombea Yanga wakashinde mchezo huo, lakini hata kwenda uwanjani, kwani Yanga haichezi mchezo wa kumvutia.
Sasa the way Yanga wanavyocheza uwaga, mimi kwa kweli hawani entertain. Ingawa ni timu ya Tanzania, kazi yangu ni kuiombea ishinde. Lakini kwenda sitakwenda kwa sababu hata wakishinda, ikishinda mimi nataka niwe entertained, hawanifurahishi namna wanavyocheza.
Yanga inashuka dimbani kucheza na Zanaco, timu ambayo iliitoa APR ya Rwanda katika raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Bakari Mwarabu, TBC.